Mwanamichezo popote pale ulipo, hii ni NiyakoTV kutokea hapa Tegeta Wazo Hill. Hapo cha kufanya subscribe, like, comment na share ili uwe unapata habari zetu mapema kabla ya watu wengine au uwe wa kwanza kupata habari zetu. Kubwa lililoleta leo hapa studio za NiyakoTV ni kwenda kuchambua mchezo ambao unakwenda kupigika kesho pale Zanzibar, au wenyewe wana Yanga wanakuambia Guantanamo Bay Zanzibar pale, kati ya Yanga Dar es Salaam Young Africans pamoja na Simba Sports Club, dabi ya Kariakoo, dabi namba 2 kwa ukubwa Afrika, ikitoka ya Al Ahly vs Zamalek inafuatia Dar es Salaam Young Africa pamoja na Simba Sports Club. Tuko hapa na mchambuzi wetu, tunaenda kuangalia ni hali gani ya mchezo toka Simba amefungwa mara 6 na Dar es Salaam Young Africans. Je, kesho anatakiwa aingie vipi ili amkabili Dar es Salaam Young Africans, au je Dar es Salaam Young Africans ataendelea kuendeleza ubabe wake mbele ya Simba Sports Club? Nipo na mgeni wangu hapa. Mgeni, habari yako bwana?
Salama salama.
Kwa majina yako wanakuita nani?
Naitwa Mr. Kapero Senior.
Mr. Kapero Senior. Umenikumbusha mbali enzi hizo za Barcelona.
Yeah.
Bana Kapero, natumaini wewe ni mchambuzi lakini pia ni mfuatiliaji wa soka la Tanzania.
Sawa kabisa.
Bana, katika soka letu la Tanzania ikifika mbilinge mbilinge za dabi ya Kariakoo, mambo huwa ni moto, mambo ni fire, mji unachangamka na Afrika kwa ujumla inachangamka, maana wanakwenda kucheza magwiji, majiant wa Tanzania, Simba pamoja na Dar es Salaam Young Africans. Bana, mechi hii kidogo ina utata kidogo kutokana na usajili uliofanyika kwenye dirisha dogo, huku Simba ikionekana kama imeimarika lakini bado inaendelea kusuasua, lakini Dar es Salaam Young Africans wao bado wanajiamini baada ya kumtandika Simba mara 6 mfululizo. Una lipi la kuongelea dabi hii hapa inayofuata kesho?
Dabi huwa ni dabi. Na dabi huwa ni mpya kila siku. Na mipango huwa ni mpya kila siku katika dabi. Haijawahi kuwa dabi kwamba dabi hii iko chini iko juu. Dabi kila wakati wote huwa ni dabi. Na maboresho huwa yanafanyika kila wakati, huwa kila mechi inapokuja kwa leo na kesho kuta ikirudia ni vile vile. Huwa hakunaga kwamba dabi hii ni ndogo wala nini, kwa Tanzania yetu. Msimko ni ule ule.
Kwa hiyo nataka kusema kwamba kama ni kupigwa anaenda kupigwa, maana kuna watu wanasema kwamba Yanga anaweza kumuonea huruma Simba ili arudishe dabi, yani kana kwamba dabi haina mvuto tena.
Kwenye mpira hakuna huruma. Ukichanga kazi zako vibaya unafungwa. Na Simba wamefungwa mara 6 katika vitu vingi ambavyo ndani ya kuanzia kwa waamuzi, kuanzia kwa nani, ni vitu vingi, lakini sasa ni mara 6 hiyo lazima ihesabike. Yaani au mlaumu nani, usimlaumu mtu yoyote, ni mara 6. Hasa kwa upande wa Yanga wasiende kwa kukariri katika dabi hii. Wasiende kwa kukariri kwamba ndio kawaida tuliozoea. Hapana. Waende kama walikuwa wanaenda mwanzo, waende vile vile. Na Simba sasa nao wanakuja kufuta uteja. Hilo hao walijua, kwa sababu wanakuja kwa stamina kubwa, wanakuja kwa mpangilio mzuri, wanakuja kwa nini tukifanya tusifanye makosa, kwa sababu ukifanya makosa kuna watu wako waadhibu. Na upande wa Yanga pia nao ukifanya makosa watu wako waadhibu pale mbele kwa Simba wapo.
Bana, umeongelea kuhusu marefari. Mojawapo ya kitu ambacho kinaumiza wanasimba kichwa ni kuhusiana na refari wa mchezo Mwichui kutokea pale Tanga. Wanasema kwamba refa yule anawabeba sana Dar es Salaam Young Africans kwa kuwapa penati ambazo zinakuwa sio penati halali, kutokana na mechi 2 kama 3 hivi za nyuma za Dar es Salaam Young Africans ambazo zimechezeshwa na Mwichui. Wanasema migusano ile ya kwenye box ni midogo sana, lakini anatoa penalty. Kwa hiyo inaweza ikawagharimu wao. Una lipi la kuwashauri mashabiki?
Mashabiki na washauri kitu kimoja tu, kwamba mabeki wa Simba wacheze kwa tahadhari kubwa.
Mabeki wa Simba
wacheze kwa tahadhari kubwa. Wakicheza kwa kumgusagusa vibaya, wewe anafunika, anaga shida.
Lakini mchambuzi, hebu tuwaelezee kidogo watazamaji kwamba kila mgusano unaotokea ndani ya box unastahili kuwa penalty.
Inategemea na mwamuzi ameamua nini.
Sio sheria, ni mwamuzi ndo anatakiwa aamue.
Anaweza kusema kama yeye ile contract ameionaje.
Lakini wao wanasema mgusano wote mdogo ule yeye anafunika.
Ndio maana kama ni tafasiri ya mwamuzi. Mshabiki anaweza akaangalia kwamba hiyo sio mguso sio penalty. Si ndio? Lakini mwamuzi akaona kama mguso ni wa penalty na akaweka. Kwa hiyo kwenye 18 Muamuzi ndio anayeamua nini kifanyike. Hata ukimgusa kidogo anasema hiyo tayari.
Kwa hiyo wachezaji wa Simba waende wakilitambua kwamba hilo linaweza likatokea.
Wawe makini, waende wakaje kama inaweza katokea, kwa sababu yeye ameshafanya mara nyingi, sio mara moja, ni mara nyingi.
Na wanasema lakini ni upande mmoja, yani ikitokea kwa Dar es Salaam Young Africans huwa anafunika haraka, lakini kwa upande wa timu zingine hapana, sio kirahisi.
Ndio maana tunakuwa na mashaka naye kwa staili hiyo. Ndio maana nakwambia upande mmoja nawaambia kwamba upande wa Simba wasifanye makosa ya aina yoyote kwenye 18 yao. Wakifanya makosa kwenye 18 yao watafunika.
Yes, bana mchambuzi wangu hapa nina swali kidogo. Toka Simba ya msimu huu imeanza, ilianza kwa kusuasua, ikionekana kwamba viongozi wanataka hili, benchi la ufundi linataka hili, wawekezaji nao wanataka hili kwa upande wa Simba Sports Club. Lakini dirisha dogo kidogo mambo yakanyooka, timu ikacheza takriban mechi 4 ikacheza vizuri, lakini dhidi ya Dodoma mambo yakawa magumu. Je, kuna watu ambao wanaamini kwamba Simba bado haiwezi kuiface Dar es Salaam Young Africans kwa sababu Dar es Salaam Young Africans wamemla kichwa JKT goli 5. Wanahisi kwamba bado timu yao haina uwezo wa kuikutana na Dar es Salaam Young Africans. Wewe una lipi la kucompare timu hizi mbili kutokana na uzoefu wako?
Kila game ina game plan yake. Simba alivyocheza na Dodoma hawezi kwenda kucheza na Yanga kwa game hii, kwa plan ile ile. Lazima atabadilisha plan. Lazima abadilishe. Yaani na Yanga alivyocheza na alivyocheza na JKT hawezi kwenda plani hiyo hiyo kwenda kucheza na Simba. Lazima atabadilisha game plan yake. Kwa hiyo na watu wanaosema kwamba kulinganisha mechi hii na mechi hii, nafikiri huwa ni ndio uelewa kwa kila mtu na mtashi yake, lakini mpira kila mechi ina mpangilio wake. Unachezaje hapa, unafanya nini, ni nini usifanye, nini ukifanye. Kwa hiyo mechi ya JKT ni nyingine na mechi ya Dodoma Jiji ni nyingine. Na mechi ya Dodoma Jiji nilivyoiangalia mimi, Simba walifanya kila jambo ambayo inawezekana katika mchezo, lakini sema hawakuwa na bahati.
Hawakuwa?
Hawakuwa na bahati katika mchezo ule.
Lakini tuliona vitendo vya kishirikina vikitumika ndani ya uwanja wa Jamhuri pale Dodoma. Unahisi hizo imani za kishirikina huwa zinafanya kazi?
Zinafanya kazi. Na ndio maana watu wanaziamini sana. Kwa mfano unaona mechi ya kesho, angalia vizuri. We tafuta mechi ambazo Yanga amecheza na Simba. Haipita mlango mkubwa.
Hajawahi kupita.
Kwa nini asipite kama haamini ushirikina upo? Hajawahi kupita mlango mkubwa. Na tunaweza tukawa tunaomba TFF kwamba mtu anayepita tofauti, kwa mfano kama wale nani walifanya vitendo vya kishirikina uwanjani. Kanuni ilikuwa inabidi sasa walifanya vitendo vya kishirikina vikaonekana uwanjani, kwa hivyo ni pointi 3. Yaani kwamba atakayefanya kitendo cha ushirikina pointi 3 zichukuliwe. Hivi vitu vingepungua hata tungekuwa tunaviona hata kwenye TV. Najua ligi yetu umesema kama ni kubwa, si ndio?
Ndio.
Ina barani Afrika wanaangalia, lakini sasa kuna vitu vingine ambavyo katika mpira wa Tanzania unaharibiwa na watu. Ukiangalia kama dabi ya kesho, Afrika nzima na duniani kunusu wanaangalia. Lakini utakuja kukutana vitu vinavyofanyika ni vya hovyo, ni vya hovyo kwa dabi kama kubwa kama ile. Utakuta Yanga anakuja anapita mlango wa kulia, anaruka ukuta, anaingia ndani. Simba sio naye kapitia wapi, naye kaingia sio kaingia. Unaona kama vitu vya maajabu, yani dunia tunaionyesha kwamba sisi yani bado. Umeelewa? Juzi unaona Dodoma Jiji. Mtu anaweka kitu golini, anatoa, anaenda kupeleka, anajificha, anarudi, anaweka. Yaani ni mpira gani ambao tunaucheza? Ina maana sisi hata wanaosajili wengine wanaweza kusema kwa nini wasisajili kwa sababu wana vile vitu. Sawa? Lakini mpira wetu ili ukue na sheria ziweze kufanya vizuri, ili vitu tuondoe makando kando haya mauzauza kwenye mpira wetu. Sheria mwaka nimeshawahi kutoa nani yangu maoni yangu kwa msimu uliopita, lakini hawakufuatia TFF sina nini hawakufuatilia. Lakini mtu anayefanya vitendo vya kishirikina na vikaonekana dhahiri, kwa mfano ili mpite hapa, mtu kapita kwingine, mechi ikimalizika au ameshinda hajashinda, sawa, point 3 lazima anyang'anywe, sawa, ili kwa sababu anachukua point 3 ndio maana anaenda kwa mganga, sio anaenda kwa nani, yani mpira wetu anauharibu.
Ndio.
Yani watu wanaweka watu wanaangalia VAR wenyewe na VAR yao nyingine ambayo inakutabia si mpira, yani laza mpaka inapotea. Umeelewa kitu kama hicho? Kwa hiyo sasa kinachokili kifanyike mpira wetu, yani hata mtu anapokaa aangalie asione vitu maruweruwe, sio mara huyu kachukua kaweka kwenye goli, mara sio kapita mlango wa kulia, sio kapita kushoto, huyu karuka ukuta.
Nimekuelewa.
Hapana, ligi yetu iko namba 5 barani Afrika.
Inabidi tuendelee hivi hivi, yani iendelee kupanda. Yaani hata mtu akitaka Tanzania wanacheza, mtu hawe na hamu ya kuangalia mpira wa Tanzania. Sasa unapokuja kuangalia kama ile ya Dodoma Jiji, unaona mchezaji kabisa. Sasa huyu hata ukifikiria kwenda kumsajili tena msajili. Maana yeye anacheza kwa sababu anacheza mpira bila mganga kumwambia chochote, hawezi kucheza vizuri. Na ndio maana wachezaji wengi wa Tanzania wanafikiri kwa staili hiyo. Anaenda kwa mganga wake anamwambia jambo, na unaona anacheza lakini hakuna anamuona mganga hajaniambia chochote, kwa hiyo anabweteka. Hii ndio shida yetu ya Tanzania ambayo tunayo kwa sasa.
Unahisi vitendo vya kishirikina ambazo vinatumika ndani ya NBC Premier League vinasababisha kwamba timu hizi zinapoenda kukutana na timu za nje, Uarabuni au South Africa au Kenya au Rwanda, zinakuwa hazipati matokeo kwa sababu hawategemei kucheza na ubora, wanategemea uchawi.
Ni sahihi, mentality yao tayari imeshajiweka kule, ni kuharibu. Na nakwambia ligi ya Tanzania inaharibiwa na vitu vingi. Inaharibiwa na waamuzi cha kwanza. Cha pili inaharibiwa na vilabu vyenyewe kwa kuamini ushirikina 100%. Kwa sababu mchezaji anaamini. Wewe angalia mechi zikichezwa. Juzi uliona mechi ya KMC, hapa ilichezwa KMC, Yanga na nani walicheza, inaenda kupigwa penalti.
JKT.
Si hapana. Inaenda kupigwa penalti. Chupa liko pembeni. Mchezaji wa Yanga anaenda kutoa lile chupa pembeni kwanza na taulo kuweka mbali. Sio, unaelewa hapo? Ina maana wachezaji wanajua kwamba sisi bila hivi hatuwezi kufunga goli. Sasa anapoenda nje akuta taulo alipo, anachokiwaza chupa mchezaji kaweka mbali, kichwa chake kimeshapotea kwamba tayari mimi hapa naenda kufungwa. Kwa hiyo anacheza ili maana anaenda kufungwa kwa sababu ameshajiondolea ule kichwani mwake kwamba naenda kufanya kitu gani. Yaani mawazo yake yako kule. Na unaona wengine akifika anaanza kutikisa nyavu, mwingine anaangalia pembeni, Na hivyo vitendo timu ambayo inaviongoza kuvifanya na kuviona, kuvitafuta ni Young Africans. Huwa tabia hiyo, unaona mchezaji anaenda kwenye upande wa goli, anaenda huku, yaani wanahangaika kwa sababu ina maana ya mentality yao wameshatengeneza kwa staili hiyo. Ijapokuwa wanacheza vizuri, unaona wanacheza vizuri, lakini wanakuwa ndani yao wameshajiwekea kitu kimoja kwamba sisi bila hivi hatuwezi kwenda.
Nikurudishe nyuma kidogo. Unakumbuka fainali ya Morocco kati ya Morocco na Senegal? Unakumbuka taulo la Mendy lilileta taharuki, Afrika ikashangaa.
Sahihi kabisa.
Ina maana mchezo hii ya kishirikina, ina maana sio Tanzania tu, kuna baadhi ya nchi pia wanaziamini hizi.
Wengi wanaamini hivyo kwa sababu sisi ni Afrika. Unajua Afrika, ukirudi nyuma, Afrika sisi tuna halisia yetu, yani tuna asili yetu. Lakini unapofanya asili yako, ifanye kwa staili ya asili yako kivyako vyako, si kwa mbele ya vyombo kama vyombo kama hivi vinakuona kila kitu. Fanya unavyoweza kufanya. Wewe fanya huko huko. Unapofika uwanjani kuja na jambo lako moja. Kama umemalizia huko sawa. Lakini sasa unapokuja kila ukaonyesha kwa mfano kama ya Morocco, watu wao walienda kushangaa kwa sababu ya taulo. Lakini unajua kugundua kwamba hawa ni Waafrika, asili yao wameshajua kwa sababu na wenyewe wanafanyaga hivyo. Unajua huwezi kufanya jambo kuhisi jambo wewe ufanye. Kwa sababu unahisi jambo hili linafanyika kwa sababu ukisema mimi nafanywa hivi, na maana wewe unafanya. Kwa hiyo na wale watu wenyewe, hivi vilabu vyenyewe vinafanya. Kwa hiyo vinajua kwa kikiwekwa pale kina maana fulani, ikiwekwa pale kina maana fulani. Ndio wako vile. Hiyo ndio Afrika yetu.
Nikikunukuu nyuma kidogo, umesema kwamba soka la Tanzania linakandamizwa pamoja na marifari wa Tanzania kuonekana kuwa wana timu zao ambazo wanazipenda au huenda wanapewa chochote kitu. Tukirejea nyuma kidogo, VAR ilishaletwa Tanzania takriban miaka 2 iliyopita, na wakasema kuna wataalamu ambao watafundishwa kuzitumia hizo VAR. Unahisi kwenye hizi dabi za Kariakoo au kwenye mechi hizi kubwa ni wakati sahihi wa kutumia sasa hizo VAR?
Yaani si ingekuwa VAR sio kwa sababu ya gharama kubwa katika ligi kuu Tanzania bara, inabidi tumike VAR.
Maana tunaona kila wakati marefari wanapofanya maamuzi ambayo sio sahihi, wanakimbia kusema ni ubinadamu. Kitu kidogo ni ubinadamu.
Hicho ni kichaka cha kujifichia. Watu wengi wanajificha kwenye vichaka hivyo kama ni makosa ya binadamu, makosa ya binadamu. Hebu kwambie kitu kimoja. Makosa ya binadamu ya timu zake. Kuna timu ambayo ikifanyika hivi ni kosa la kibinadamu, ikifanyika sio kosa la kibinadamu. Yaani waamuzi wa Tanzania bado wana vitu vingi vya kujifunza. Kuna mechi ambayo Simba walifungwa ile ya dabi ya juzi ambayo waamuzi walitoka Morocco. Si ndio?
Ndio.
Mpaka waamuzi wanaondoka. Ulisikia lawama?
Hakuna.
Kwa nini? Ni kwa sababu walichezesha inavyotakiwa. Simba kafungwa vizuri.
Hakuna la malalamiko. Hapa kuna miguso ambayo unaona kwamba huyu mguso hakustahili, si ndio?
Kama ule wa Pacome yule akapewa kadi ya njano kwa kumdanganya refa.
Ehe, umeona? Lakini ingelikuwa ni wa hapa, hayo baba tayari. Hawajui mguso huu ni upi. Kama tumeanza mwanzo kule ukasema mguso, kila mguso ni faulu. Ukamwambia tegemea na mwamuzi alivyoamua. Lakini mtu anajua kama huu mguso hapana, ukamdanganya, huyu kafanya hivi, kafanya hivi. Sasa sisi hapa hawajui kudanganywa. Yaani mtu akifanya hivi anajua tayari mtu akiguswa. Alafu pia na waamuzi wetu, muamuzi wa kati, waamuzi wa pembeni, na wenyewe hawako sawa. Kwa sababu muamuzi wa pembeni unakuta mpira uko mbele yake, yuko nyuma ya mpira. Wakati inabidi yeye muamuzi wa pembeni inabidi akae na beki wa mwisho ili aone kinachoendelea. Sasa unakuta muamuzi yuko nyuma na muamuzi si yuko nyuma. Inayofanyika mbele yake alioni. Mtu akidondosha anajua tayari yeye anafunika. Sasa hiyo ni makosa ambayo waamuzi wetu wanayo, hawaendi kwa kasi ya mchezo inavyopaswa kufanya nini? Kwenda. Hilo ndio kosa kubwa ambalo tunalo sisi.
Kwa kumalizia mchambuzi wangu kabisa hapa kutokea NiyakoTV Tegeta. Unaionaje timu ya Simba kwa kuichambua wachezaji mmoja mmoja wale ambao waliingizwa kwenye dirisha dogo? Je, wanaweza wakakompete na wachezaji ambao wapo Dar es Salaam Young Africa kwa muda mrefu?
Wapo wachezaji ambao wameingia, ukimwangalia Eula, ukamwangalia Luemba, ukamwangalia Gueye, hao wachezaji wameleta impact kwa Simba ambao unaona kwa sasa kama Simba imeenda mbele. Hao wachezaji wanakopi na wachezaji wengi wa Yanga kwa sasa. Umeona ukiangalia nani Gueye ameingia pale katikati ana goli ngapi unaona, si ndio? Ameshajua kwamba kuna kitu anacho mguuni. Nani unaona pale Luemba anapasi na nani goli hana lakini ana assist moja. Unaona kuna vitu ambavyo vinaendelea. Sawa. Ile ligi ikija kuisha, wakija kwanza msimu unaokuja, Simba itakuwa imekaa vizuri kwenye nafasi yake.
Kwa hiyo nataka kusema kwamba hata mechi ya kesho bado hawata compete vizuri, yani ile kisawasawa.
Kuna sehemu wanaweza wasikompete vizuri kwa sababu hawa si wageni. Wengine dabi yao ya kwanza kucheza. Inawezekana usipopata mwalimu wa kuambia hii ni mechi kama mechi nyingine, wanaweza wakawa na ile shauku kubwa au hofu nyingi, si ndio? Lakini kwa kuwa wachezaji ni wale, ukiwaangalia kina Luemba ameshakuja hapa timu ya taifa hapa, anajua muziki wa Tanzania, ashakutana nao. Hao wote wachezaji wengine ashakutana nao. Hao kina Jobu, kina nani kutana nao kwenye timu ya taifa hapa, si ndio? Huyu nani Gueye naye ashakutana nao hapa hapa. Kwa hiyo ni wachezaji nafikiri yeye hawatakuwa wageni kwake. Kwa hiyo hiki anaweza kucompete nacho na akaenda kufanya kazi yake kama professional player.
Balaa zito kutokea Dar es Salaam Young Africans ni Depu. Unahisi safu ya ulinzi ya Simba Sports Club inaweza kumkabili?
Depu sio tishio. Nikwambie kitu. Depu ni mchezaji ambaye akikuta timu ambazo haziko sawa atazifunga kweli. Lakini angalia, niambie sasa ameingia hapa, amecheza mechi ngapi za kimataifa? Unakuta hana goli hata moja. Nani amekutana nao?
Na anapoteana kabisa.
Na anapotea kwa sababu akikutana na watu ambao wako physics kabisa vizuri, anapotea. Tena ukiangalia vizuri bora ya Dube.
Wanasema Dube ni mzuri akitokea wing.
Akitoka pembeni kidogo unaona unaweza yake. Yule Depu ni mtu aletewe mpira. Sawa? Lakini akipata mtu wa kumficha, anafichwa tu, hana shida. Lakini ukiangalia mtu ambaye ni hatari, ambaye mimi naona ni hatari, nani? Dube. Kwa maoni yangu lakini.
Dube. Na akikutanaga na Simba anakuwaga kama ana ugomvi binafsi.
Yaani unajua ukikutana na Simba au wachezaji wa Simba akikutana na wachezaji wa Yanga, kila mchezaji yote unamjua anataka aonyeshe alichonacho, si ndio? Ili kesho na kesho kutwa aendelee kuwepo katika timu yake, hao wamuone, kwa sababu ndio watu wengi wanaangalia pale. Kwa hiyo inaonekana kama mkaba Simba au mkaba vizuri Yanga, ina maana wewe watu ukitoka kwa sehemu nyingine unaenda kufanya nini?
Na kupiga kazi.
Kwa sababu kwa mfano kama umeona hao wote wametolewa katika mashindano ya klabu bingwa wote hao. Kwa hiyo wana kitu wanacho. Kwa hiyo hata wewe ukiwa mtu anacheza nao anajua kwamba mimi nikicheza hapa na unaona kama amekutana na mchezaji wa Simba kacheza hivi, kutana na mchezaji wa Yanga kacheza hivi, ina maana hapa kuna kitu ambacho kipo katika mguu wa mchezaji huyu. Tunaweza kufanya nini? Kumchukua, anakuwa anatengeneza soko lake vizuri.
Kwa upande wa Simba Sports Club, main key au karakta ambayo inaweza ikaibeba Simba Sports Club, unahisi anaweza akawa nani?
Ni quality ya wachezaji wa mbele wakiwa wabunifu wana uwezo wa kupata magoli.
Yes, ujio au urejeaji wa Clatous Chota Chama ndani ya Simba Sports Club umeonekana kuleta impact kubwa sana, kwa sababu anaifanya timu pale mbele ifanye kazi rahisi sana. Yani anacheza na anafundisha na anacheza.
Chama ni mchezaji ambaye amemachua kwa kila kitu, ameshamaliza. Yaani kila kitu anaelewa. Ni mchezaji pale, mchezaji aliyebakia ni mchezaji kiongozi Simba. Akiwaambia jambo lao, akiwaambia jambo wachezaji wanasikiliza. Na yeye ana uwezo kusema hapa timu iende, hapa timu isiende. Ana control yeye kwamba hapa twende, hapa tusiende. Hapa niweke wapi mpira, nani aupitie, nani aupate.
Unahisi dabi ya kesho Chama anaweza akafanya chochote kitu?
Chama ameshafanya mengi. Ameshafanya mengi katika dabi, sio dabi yake ya kwanza. Ameshaja dabi nyingi. Kwa hiyo anaweza kufanya kitu kwa sababu anawajua Simba, anawajua Yanga. Kote kaenda sasa. Kwa hiyo anajua pressure yao ikoje. Mtu ambaye ana pressure ni Chama. Anajua aweke wapi, afanye nini. Na wachezaji atakuwa saizi wakiwa kwenye vyumbani anawaambia jamani, tufanye 1 2 3. Nisikilize kwa hapa, tufanye hiki, tufanye hiki, tuweze kufanya hiki, tuweze kupata kitu kama hiki.
Anicet Oura. Anicet Oura ameonekana kuinua sana timu ya Simba Sports Club. Na watu walisema kwamba alikaa nje kwa miezi 4 bado ana injury, lakini vitu anavyofanya ni vya kutisha sana, na watu wengi wanasubiri kesho waone Anicet Oura atafanya nini kutokana na comparison wanaofanya kati ya Oura na Pacome. Wewe unamwongeleaje? Kwanza tuanze na Oura then tutamalizia na Pacome.
Oura Loemba?
Oura, Anicet Oura.
Anicet Oura. Anicet Oura watu walisema kwamba ni injury. Unajua watu wengi, unajua wachambuzi nao kuna sehemu kuna shida kubwa sana. Mchambuzi akishaenda Salamanda pale akachukua cha kwake, mwingine akaenda pale na nini mtawa pale akachukua cha kwake, akirudi mpaka watu wanarusha matango pori. Hiyo ndio shida tulionayo Tanzania. Mtu mchambuzi akishaenda kisha chochote na timu fulani, akija hapo tukwambia maneno mengi, lakini ikija baadaye inakuja kumsuta wakati baada ya kuonekana. Ndio maana unaona pale amesema Oura amekaa miezi 4, Simba amekosea, amefanya kila kitu, lakini unaona amekuja kwa improve na kukata mdomo. Na mchezaji inabidi uwe hivyo. Usikilize maneno ya watu. Wewe improve wa kufanya shughuli yako. Na mwenyewe saizi kawa improve vizuri katika shughuli zake. Kwamba mimi mwesema mimi ni injury miezi 4 si 6, wengine sema 6, wengine mingapi. Kila mtu hivyo kufanya katika tathmini yake ili mradi aingie mjini. Maana hizi kuna wengine kusema kwa sababu uingie mjini, unamuongelea nani? Nani watakufuata?
Ndio.
Kwa hiyo mtu anatengeneza vitu ambavyo baadaye vinakuja kumgharimu. Kwa mfano kuna mchezaji mchambuzi mmoja ashawahi kusema katika ligi kuu Tanzania bara hakuna mchezaji ambaye msajiliwa pale kwa upande wa Yanga ambaye sasa hayupo tena pale.
Ecua.
Ecua. Sio Ecua. Nani?
Dumbia.
Sio Dumbia bwana. Nani?
Wa msimu huu au msimu uliopita?
Boyeri. Alikwambia katika usajili ligi kuu Tanzania bara hakuna msajili ambao umefanyika Tanzania bara, ligi kuu Tanzania bara kama Boyeri. Yuko wapi? Umeona? Kwa hiyo wachambuzi hawa nao kuna mtu anakuwa vitu. Kwa mfano hata juzi vile mtu anakuambia kwamba mimi mtu mchezaji namchambua alikotoka, namchambua alivyokuwa, yani kata yake ilivyokuwa. Hapana, mtu anapokuja pale muhesabie pale alipo, huwa anafanya nini?
Kwa kumalizia sasa, hii ni ya mwisho tu, kitu ambacho kinawafanya Simba, mashabiki wa Simba waonekane kuwa hawako na hamu ya kucheza dabi ya Kariakoo ni kuhusiana na striker wao ambao waliamini kwamba ndio atawabeba zaidi, Jonathan Sowah, lakini yupo Dar es Salaam na hajasafiri na timu. Wanaonekana kuumizwa sana na kitendo hicho. Unahisi kukosekana labda kwa Jonathan Sowah kunaweza labda kukafanya Simba wakose matokeo?
Sowah hajakosa mechi moja. Unajua mtu kuchambua kwamba kakosa mechi moja. Hapana. Sowah kakosa mechi 5 hapa katikati.
Lakini wanaonekana kutokuridhishwa na kiwango cha Selemani Mwalimu.
Selemani Mwalimu kuna vitu unaona vinapungua kidogo, lakini kuna vitu ambavyo viko sahihi kwake. Sawa? Selemani Mwalimu na Soa wanatofautiana. Soa yuko beta zaidi kuliko Soa. Lakini Selemani Mwalimu kufunga anaweza kufunga. Na saizi mpira ulivyo, mpira wa sasa hivi ulivyo, mtu yote anafunga. Mkienda mentality kwamba yaani mkienda sasa yote atakayepa nafasi ya kufanya nini?
Ya kufunga.
Afunga. Ndio maana unaona sasa hizi nani ya Ula ana goli ngapi?
Hauna na goli kama tatu.
Kaya magoli ana goli 3. Hata kuna Serika ambaye hana hata goli moja. Au Masereka kabisa goli hawana hata mbili hawana. Lakini Masereka. Kwa hiyo sasa yategemea na nafasi gani umepata. Maana ukimng'ang'ania mshambuliaji tu unaweza kukosa chochote cha kufunga. Kwa hiyo sasa mchezaji, yaani viungo wote wa mbele wale wote na sote kufunga. Inategemea na mpira umeupataje, nafasi hipi, unamwekea nani. Ukiona hafungi unafunga. Kwa hiyo ukimwangalia Chama anaweza kufunga goli, Ula anaweza kufunga goli, Luemba anaweza kufunga, Selemani Mwalimu anaweza kufunga. Umeona? Wachezaji wengi ambao unaona hao wanadhubutu. Kwa mfano kama Luemba anadhubutu kwamba akishapata hapa napiga naweka. Kipa itoe gonge nguzo, lakini kafanya nini?
Iende.
Iende. Lakini unaona kwamba alikuwa amelenga wapi? Na mchezaji anahesabiwa kwa hilo. Kateti ngapi? Kwa hiyo ukishajua hivyo unajua kwamba huyu hana kitu ndani yake. Kwa maana unakuwa striker unaye, lakini mpaka dakika 90 zinaisha, shot on target moja hana. Lakini ni namba 9 huyo.
Nipende kukupa shukrani sana na asante kwa kutupa muda wako. Mtazamaji wa NiyakoTV kutokea hapa Tegeta Wazo Hill. Hatimaye umemsikia mchambuzi alivyoviongea kuelekea dabi ya Kariakoo ya Jumapili tarehe 1 mwezi wa 3 itakayofanyika pale Zanzibar. Simba wamepewa onyo wajitahadhari kuhusu mwamuzi Mwanchui kutokea pale Tanga, lakini pia wachezaji wa Dar es Salaam Young Africans wamepewa ushauri hapa na mchambuzi wetu watumie mipira ya mbali kwa sababu wakisema wakompiti na Simba Sports Club mechi inaweza ikawapalia, na pia wasiende na matokeo yao uwanjani. Hii ni NiyakoTV. Shukran. Bye bye.